Hallelujah, praise the Lord. Yesu asifiwe. Mpendwa, najua umelindwa na Bwana. Mungu amekutenda mambo makubwa. Karibu kwa yule ambaye ananipata kwa mara ya kwanza kabisa. Mimi ni mtumishi wa Mungu Reverend Morris Mateni. Asante kwa wale ambao wananifuatilia kwa social media platforms, wale ambao wako YouTube, wale ambao wako live Facebook na mitandao zingine. Mungu awainue sana, Mungu awatende mema. Leo nitakuwa kwa ufupi sana, kuna maswali nimetumiwa, nitakuwa najibu na pia sitakuwa nachukua muda mrefu sana, kwa hivyo itabidi unifuatilie kwa karibu sana. Kama unataka kunitumia message ama unataka kuniuliza swali, unataka kuongea nami, unaweza nifuata pale kwa Facebook naitwa Morris Mateni, na pia nambari yangu ni 0708206319. Leo nataka niendelee na topic ambayo tulikuwa tunaongea nayo, topic ya ndoto. Tunaongea kuhusu ndoto na maana yake, ndoto na maana yake. Nilikwambia kwamba ndoto, usichukulie ndoto kama jambo la kawaida. Nilikwambia kwamba ndoto zote zina maana, usipuuze ndoto. Kwa hivyo tutakuwa tunasoma kwa haraka Genesis 37. Niko tuna references mingi za kusoma, na kwa sababu hatuna muda, reference zingine kutoka kwa Biblia utasoma mwenyewe. Kwa mfano kama Numbers 12, Numbers chapter verse 12, ukiwa na wakati wako utasoma pale. Nimekuambia tunaongea kuhusu ndoto na maana, ndoto na maana yake. Na ukipata nafasi soma Numbers 12, unaweza soma pia Act, the book of Acts chapter number 8. Vitabu ni vingi, vingine nitakuwa nakupea tukiendelea, lakini kwa sasa wacha tusome Genesis 37 verse 5. Genesis 37 verse number 5. Genesis 37, yes? 37 verse number 5. Inaongea kuhusu habari za mtumishi wa Mungu ambaye ni Jacob. Amen. Jacob. Tasoma 37:5, Biblia inasema, now Joseph had a dream. Joseph ni mtoto wake Yakobo. Now Joseph had a dream, and he told it to his brothers, and they hated him even more. Kwa hivyo kuna jambo tunajifunza pale. Ndugu zake walianza kumuhate kwa sababu aliwaeleza ndoto zake. That's why nilikwambia ndoto, unapoota ndoto usiwe mtu wa kuambia kila mtu ndoto zako, maana ziko na umuhimu ndani ya maisha yako. Biblia inasema, and they hated him even more. So he said to them, please hear this dream which I have dreamed. There were binding sheaves in the field. Then behold, my sheaf arose. Sorry, is my sheaf arose and also stood upright, and they hindered your sheaves, stood all around, and they bowed down to my sheaf. Alafu kisoma 8 inasema, and his brothers said to him, shall you indeed reign over us? Or shall you indeed have dominion over us? So they hated him even more for his dream, for his word. Then he dreamed still another dream and told it to his brothers and said, look, I have dreamed another dream. And this time the sun, the moon, and even 11 stars bowed down to me.
Oh, hallelujah. Father, we bless you. Asante kwa neno lako. Pokea utukufu na heshima. Kwa Yesu tumeomba. Amen. Kwa hivyo nimekuambia tunaendelea na kuongea kuhusu ndoto. Nimekuambia kwamba ndoto zote zina maana. Hakuna ndoto haina maana. Na nimekuambia kuna mambo machache nataka ujue kwa ndoto. Ya kwamba Mungu hucommunicate kupitia ndoto. Na enzi za zamani za Old Testament, Mungu alicommunicate kupitia ndoto. Na pia kwa even in New Testament, maana ukiangalia mtu kama Joseph, huyu tunaongea habari zake, aliota ndoto. Jacob mwenyewe, Jacob baada ya Jacob huyu, baada ya kuchukua kupata baraka kwa baba yake, unakumbuka waking'ang'ania baraka na Esau. Baada ya kupata baraka akikimbia akienda katika sehemu nyingine, alipokuwa barabarani, Biblia inasema aliota ndoto. Alipolala usiku, aliota malaika wanatoka mbinguni wakimuinamia. Kwa hivyo hata Jacob aliota ndoto. Wafalme mbalimbali kwa Biblia, wakina Nebukadneza, wafalme wengi kwa Biblia Mungu alikuwa na communicate na wao kupitia ndoto. Ya kwamba wakati Mungu alitaka kusend message fulani, wakati Mungu alitaka kucommunicate na wao kupitia mambo fulani, mambo mengi kwa Biblia, Mungu alikuwa anatumikia ndoto. Wafalme wengi sana waliota. Hata kwa New Testament nimekuambia, hata mtu kama Joseph. Joseph ni yule ambaye alikuwa mumewe Maria, ambaye ni mama yake Yesu. Joseph ambaye alikuwa baba wa Yesu, aliota ndoto. Wakati mfalme alitaka kuhangaisha kumuua Yesu, Biblia inasema malaika wa Mungu alimtokea Joseph kwa ndoto na akaota ndoto, akamwambia nataka utoroke, uchukue Yesu pamoja na mama yake mtoroke, muende hadi mahali nitawaonyesha, maana kuna mtu anatafuta kuhangaisha kuua mtoto. Kwa hiyo Mungu alikuwa ana communicate kupitia ndoto, na hata saa hii Mungu bado ana communicate kupitia ndoto. Ni vile tu watu sasa wanapuuza ndoto. Watu wanapuuza ndoto, na that is why unaona watu wengi wanakosa kuelewa kile Mungu anamaanisha ndani ya maisha yao. So nimekuja kuambia kwamba usipuuze ndoto. Ndoto ina maana yake. Kwa nini Mungu anakuonyesha ndoto? Ndoto number 1 inaonya. Ndoto number 2 inaonya. Nimekuambia number 1 inaonya. Kwa nini? Unaweza kuwa labda kuna kitu unataka kufanya ndani ya maisha. Kwa mfano, unataka kuwa mwanadada fulani ama unataka kuoleka kwa mwanaume fulani. Labda yule mwanaume sio mzuri ama yule mwanadada sio mzuri. Kwa mfano, Mungu anakuonya kupitia ndoto. Kuna jinsi atakuonya kupitia ndoto. Labda umepata safari fulani, labda ama unataka kwenda safari na safari ile ni mbaya. Wakati mwingine God can communicate to you, anakuonya usiende safari ile, ama usinunue shamba fulani, ama usifanye jambo fulani. So Mungu huonya kupitia ndoto. Ndoto inafungua macho ya ndani. Kuna mambo ambayo huwezi yaona na macho ya nje. Wakati unaota kupitia interpretation ya ndoto inakuonyesha mambo fulani. Ndoto nimekuambia kwamba inakuonyesha future yako jinsi itakuwa. Wakati Biblia inasema mahali tumesoma ya kwamba Joseph alikuwa anaona ya kwamba ndugu zake mwezi, anaota jua na nyota zinamuinamia. Ilikuwa inaonyesha kwamba kuna siku atatawala. Okay? Kwa hivyo ndoto inakuonyesha future yako jinsi itakuwa, how your future will be. Kwa hivyo ndoto iko na maana mingi tu, tutakuwa tunajifunza ingine tukiendelea. Maana topic hii nimekuambia nitaendelea nayo at the whole week. Nitaendelea nayo the whole week. Kwa hivyo ndoto iko na maana mingi, inakuonyesha usianguke kwenye mtego fulani. Adui anaweza kuwa amekutegea mitego. Kuna mambo fulani inaweza kuwa inataka kufanyika ndani ya maisha yako. Kwa hivyo wakati unaota ndoto inakufanya ya kwamba inakuonyesha usianguke kwa mtego fulani ambayo Mungu unaweza kuwa umeota. Kwa mfano, unaweza kuwa unasafiri. Mungu hata anaweza kuonyesha wakati utakuwa unasafiri usipitie njia fulani, pitia njia fulani. Kwa hivyo ndoto inakusaidia usianguke katika mitego fulani za maisha. Amen. Natumai tuko sawa. Kuna watu naona wananitumia message, but na samahani sitakuwa na Pitia sana, lakini wakati nimekaa chini kuna message zingine nitakuwa napitia ndani, alafu baadaye kwa kipindi kingine najaribu kukueleza ndoto hizo na maana yake. Amen. Kwa hivyo ndoto na maana yake. Kwa mfano, number 1, nimekuambia ya kwamba hizi ndoto ambazo najaribu kufafanua ni zile nimetumiwa messages last time. Najaribu kukuambia maana yake, na napokuambia pia unaomba juu yake na Mungu wa mbinguni atakuinua. Amen. Nimekuambia kwamba ndoto inaweza kuwa ndoto nzuri, lakini kuna hatari ya ndoto. Namba 3, kuna hatari ya ndoto. Namba 1, unapoota ndoto usio unatafuta interpretation kwa kila mtu. Unaweza ota ndoto nzuri tu, lakini kwa sababu ya ujinga unatafuta interpretation kwa kila mtu, na watu wengine ambao unatafuta interpretation kwa wao hawajui maana ya ndoto, alafu anakudanganya, alafu unapata shida, alafu unaanza kukosana na watu bure, unaanza kukua na shida bure, unaanza ku interpretation ya ndoto is very important. Kwa hivyo sio unatafuta interpretation kwa kila mtu. Na nikakwambia kwamba pia ndoto inalingana na wakati wa kuota. Sio ndoto zote ziko na umuhimu. Kuna ndoto zingine unaota saa 2 ya usiku, saa 3 ya usiku, umeenda kulala saa 4. Hizo ni ndoto za mchezo, hazina maana. Ndoto mzuri ni ndoto unaota usiku wa manane, usiku wa saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Hizo ndio ndoto ziko na maana. Lakini ndoto umeota asubuhi ya mchana, watu wanaongea, wewe unafikiria unaota. Nimekuambia kwamba ukuwe very careful. Ndoto zingine hazina maana yoyote. Lakini ndoto ambayo unaota usiku wa manane iko na umuhimu mkubwa sana. Kuna ndoto ambayo unaweza ota kwa mfano wakati umechoka, haina maana. Unaweza kuwa ulifanya kazi ukachoka, ukaenda ukalala, ukaanza kuota ndoto fulani zinaanza kuja kwa maisha yako. Unaweza overeat. We have people who wana overeat. Unakula ugali saa 4, alafu tumbo inafura, unaenda unalala. Unapolala unaanza kuota ndoto. Zile ndoto zinaanza kuchanganya, kwa sababu ukishiba sana Biblia inakataa usikule kushinda kiasi, maana hata inakuwa ni vigumu mtu kuongea na Mungu. That's why tuna advice watu kanisani, wakati mwingine unafunga na kuomba. Unapofunga na kuomba unajinyima chakula. Wakati umejinyima chakula inakuwa ni rahisi Mungu kukuzungumzia. Lakini watu wengine wanakula wanashiba, hata wanapokuja kanisani asubuhi, mwingine anakula hata ugali asubuhi, inakuwa ni vigumu kucommunicate hata na Mungu. Wakati umekula umeshiba, wakati mwingine unaweza enda uote. Hizo ndoto hazina maana. Amen. Amen. Kula lakini kula kiasi. Nimekuambia kwamba kuna ndoto ambazo unaweza kuwa na bad mind. Unaweza kuwa na bad mind. Kwa mfano, unasumbuliwa na kitu kwa mind yako. Kuna uwezekano wote. Kwa mfano, unaweza kuwa unashuku mtu labda ni mtu mbaya kwako, ama labda unafanya kazi mahali kuna dada hamuelewani, kuna ndugu hamuelewani. Kwa hivyo wakati unalala, memory yake inakuja kwa akili. Unaanza kuota. Unaanza kuota mnapigana, unaanza kuota. Kwa hivyo ndoto zingine ni za mind ambayo uko nayo, umeoverload. Unaanza kuota labda, unaanza kuna fear, unaanza kuota. Una personalities zako za kuota. Unaweza kuwa mgonjwa sana. Ukiwa mgonjwa kuna ndoto unaota. Hizi ndoto wakati mwingine ukiota lazima ujue uko kwa hali gani. Amen. Kwa sababu hizo ndoto saa zingine zinakuchanganya, unaanza kutafuta interpretation ya ndoto ambayo haina umuhimu. Amen. God bless you very much. Number one. Number one. Number one. Nimekuambia kwamba number one, kuna message nilipata kwamba ukiota ndoto ya moto. Nataka nikwambie ukiota ndoto ya moto, ndoto ya moto ni ndoto mbaya. Unaweza soma Amos verse 8. Amos, the book of Amos chapter number 8. Ndoto ya moto ni ndoto mbaya. Wakati wowote ukiota ndoto kuhusu moto, unapaswa kukemea. Ukiota ndoto kuhusu moto, unapaswa kukemea. Moto inadhihirisha mwisho wa jambo, mwisho wa kitu. The end of something, the end of you. Ndoto ya moto. Unaweza ota nyumba inachomeka, duka lako linachomeka, nguo zako zinachomeka.
kibarua, umeenda mahali umepata ya kwamba soko inachomeka. Ndoto ya moto ni mbaya, inaonyesha mwisho wa jambo. Kwa mfano, watu wengi kazi ikikaribia kuisha, wakati unafanya kazi fulani, wakati kazi inakaribia kuisha, watu wengi huota moto. Huwa wanaota wameenda kazini, wamepata uniform yake ya kazi inachomwa. Hiyo ina indicate ya kwamba kuna uwezekano kazi yako inaweza isha. Kwa hivyo unapaswa kuomba kwa ajili ya ndoto kama hiyo, unapaswa kuikemea. Kuna watu wengi sana ndoa zao zikikaribia kuisha, wengi huwa wanaota ndoto za moto, wanaota ndoto za moto, wanaota nyumba yake inachomeka, wanaota mtu anaota nguo za mzee wake zinachomeka. Watu wengi wakikaribia ndoa ikikaribia kuisha, kwa mfano there is a disagreement kwa ndoa, wanataka kutengana, watu wengi huona ndoto ya moto. Kwa hivyo ndoto ya moto ni mbaya, iko na indication ya kwamba kuna mwisho wa jambo ambao inaenda kufanyika. Watu wengi wao wakianza kuota ndoto za moto, wengi wao baadaye wanaanza kusema biashara imeanguka, wengine wanaanza kusema ya kwamba ameshindwa kusomesha mtoto, ni mwisho wa kitu. Kwa hivyo wakati wowote ukiota ndoto ya moto unapaswa kukemea. Amen. Hiyo imeletwa na watu wawili. Grace, I think nimekujibu. Nani mwingine alikuwa ameleta hii? Kuna watu wengi tu. Kuna mtu alikuwa ametoka Kaimosi ama wapi, alikuwa na hiyo, I think nimekujibu. Na wengine wengi kama Brian, nimekujibu. Ndoto ya moto ni mbaya. Ukiota ndoto ya moto, kemea, itisha msaidizi. Amen. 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 Hata wafalme wengi kwa Biblia walikuwa wakiota ndoto kama hizi, ilikuwa mbaya. Kuna mtu ameniuliza, ukiota ndoto ya kuwa raped, you are being raped, unanajisiwa. Ndoto ya kuwa raped ni mbaya. Mostly rape ina simplify mostly spiritual. Ni watu sana sana spiritual robbery, ni spiritual, watu wa kanisa, watu wengi wa kanisa, wachungaji, watu ambao wanatumika kwa kanisa, watu ambao wanatumika kwa madhabahu, praise and worship, wengi huwa wanaota ndoto za kuwa raped. And this is a spiritual robbery. Unapoota ndoto ya kuwa raped ni ndoto mbaya. Amen. Number 2, ni ndoto, kwa mfano kuwa raped inamaanisha kwamba uhusiano wako wa kiroho shetani anayepiga vita sana. Kwa hivyo unapaswa kuangalia. Number 2, kuwa raped. Mostly ndoto ya kuwa raped inaonyesha long suffering. Long suffering. Unapoota unakuwa raped, nini ni ujue ya kwamba kuna mateso ya muda yako mbele yako. Unapaswa kuomba Mungu akusaidie. Long suffering, kuna tabu, kuna shida, kuna mahangaiko mbele. Unapoona unaota long, unakuwa raped na watu hawakujui, unakuwa raped na mtu, wakati mwingine angalia kwamba omba Mungu, anza kuenda kwa maombi ya kufunga, kwa sababu inadhihirisha kwamba there is long suffering ahead of you. Amen. Sikiza, wanaume mostly hii inakuanga kwa wanawake. Wanaume mostly huwa hawaoti wanakuwa raped. Wanaume wengi huwa wanaota wanaibiwa. Mwanaume ukiwa unaota umeibiwa, unatembea, mtu anachukua wallet yako anatoroka nayo, ama unaota umelala kwa nyumba, unaota umeibiwa kwa nyumba, umeamka umepata vitu hakuna na ni ndoto. Ujue ya kwamba there is an indication of long suffering in your life. Is an indication of long suffering in your life. So unapaswa kuomba, unapaswa kufunga na kuomba. Amen. Kuna watu wengi wameniuliza hii swali ya kwamba unaota umekuwa raped. Sana sana ni kwa wanawake wanakuwa raped, lakini mostly wanaume wanaota wameibiwa. Kwa mfano, sikiza, mostly mwanaume usikuwe unaota unachukua pesa unagawia watu. Mostly is an indication ya kwamba ya umaskini wa hali ya juu. Unapaswa kuota unapewa pesa, sio wewe unatoa wallet unaanza kugawia watu pesa, unaanza kupea, ama unaota kuna pesa mingi kwa mkono, hizo pesa unaamka hauna. Ni ndoto ambazo zinaashiria umasikini wa hali ya juu.
Katika maisha yako. Unapaswa kukemea ndoto kama hiyo. Unapaswa kuota wewe unabarikiwa, unapewa pesa, watu wanakubariki, umekutana na mchungaji amekubariki na pesa, umekutana na mtu pale nje, watoto wakikuja wanakutembelea wanakupea pesa, mdozi wako amekuita, lakini sio wewe unagawia watu pesa. Amen, haleluya. I think nimejibu. Watu kama Abraham niwajibu, watu kama Alice nimekujibu, watu kama kuna watu wengi wameniuliza tu hiyo swali. I think nimekujibu hiyo swali ya kwamba ndoto ya kuwa raped ni ndoto ambayo inaashiria long suffering, na kwa huduma inaashiria spiritual attack. Amen, haleluya. I think tuko vizuri, tumefika pale. Kuna mtu ameniuliza ukiota mambo ya makaburini, that is a demonic influence. Inafaa uombe. Demonic influence, unaota unatembea kwa makaburi, jua kwamba kuna uhusiano wa kimapepo, unapaswa kukemea ndoto kama hiyo. Amen. Snake, wakati unaota mambo ya snake, kuna watu wanaota nyoka imemuuma. Nataka uelewe vizuri, snake iko mara mbili. Kuna aina mbili ya snake. Unapoota snake, inapaswa wakati interpretation ya snake, unapoangalia interpretation ya snake, inaangaliwa kwa njia mbili. Ya kwanza ni kwamba ni snake ya aina gani, ni snake ndogo ama ni snake kubwa. Amen. Ni snake ndogo, snake ndogo, snake ndogo ndogo hizi unaota kuna masnake ndogo ndogo mingi zinaashiria udanganyifu. Amen. Zinaashiria udanganyifu. Mostly watu wengi, ndoto ya snake inaonyesha mtu muongo ndani ya maisha yako. Snake, lakini ni snake ndogo ndogo. Hizi snake ndogo ndogo zinatembea tembea, ujue kwamba inaashiria mtu muongo, mtu ambaye sio mwaminifu kwa maisha yako. Amen. Kwa mfano watu wengi ambao wako na watu kwa uhusiano, kwa mfano mume wako sio mtu mwaminifu, mostly unaona tunyoka kama huko, kanyoka kamekuuma, kanyoka kanatembea tembea mahali upo, inaonyesha kwamba uko na uhusiano na mtu ambao ni mdanganyifu, mtu ambaye sio mwaminifu. Amen. Haleluya. Ukiota vitu kama hizi sio ujue kuna wakati mtu alikuwa anakuja kanisani akasema ya kwamba nimeota nyoka zimejaa hapa, nyoka ndogo zimejaa kwa hii kanisa. So watu wale hawakuelewa, wakaanza kukemea, wakaanza kuua, akasema tunaua, tunaua. Baada ya wiki mbili kuna mama mmoja alikufa kwa kanisa, mama wawili walikufa. Kumbe ile ndoto ilikuwa inaonyesha kwamba katika kanisa kuna mtu ambaye ni muongo, mdanganyifu. Kuna watu ambao sio waaminifu ndani ya kanisa. Inaonyesha tunyoka tudogo tudogo. Kwa hivyo nimekuambia ndoto iko very sensitive. Wakati unaota ndoto, ujue ni nani ana interpret hiyo ndoto. Unaweza ota ndoto uanze kukemea mtu. Unaota ndoto uanze kukemea, kumbe ni mume wako ndiye mdanganyifu. Unaanza kusema naua hiyo nyoka ikufe, na ikemea, kumbe unaua mume wako. Kidogo unasikia mume wako amekufa. Unapoota ndoto, be very careful mtu ambaye unapeleka na jinsi wewe mwenyewe unatafakari hiyo ndoto. Amen. Kwa hivyo ndoto ya nyoka ina depend ni nyoka gani. Nyoka ndogo ina depend mtu muongo, mtu ambaye sio mwaminifu. Unapata uko na mtu kwa uhusiano, kumbe mtu yule ako na mke mwingine na haujui mahali mwingine. Mume wako ako na mke mwingine, hauna habari. Ndoto kama hizi zinakusumbua, tunyoka tudogo tudogo. Uko na mke amenunua shamba mahali, anafanya biashara, haujui. Unapata ndoto kama hizi. Uko na mume ako na watoto nje, unasumbuliwa na tu. Uko na mtu ambaye kwa uhusiano, mtu muongo, mtu mjanja, mtu ambaye sio mwaminifu. Ndoto kubwa, haleluya. Ndoto kubwa ndani ya maisha inaonyesha vitu vitatu. Ndoto kubwa inaonyesha sumu. Ndoto kubwa kwa maisha inaonyesha, yani inaonyesha mambo ya satanic. Yes, mambo ya satanic unapaswa kiwatu umekutana na nyoka kubwa sana, hiyo ndio unafaa ukemee. Amen. Nitakuwa pia nafanya hiyo utafiti, tutakuwa tunaendelea, tukiendelea. Sikia, kuna mambo mengine tutakuwa tunafanya utafiti polepole tukiendelea kujuana. Amen. Nakedness, unapoota kuna David amenisumbua na hii David David Achoga ama ni nani from Kakamega. From Kakamega amenisumbua sana na hii swali ya David na nani huyu pia Christine ama ni nani? Kuna pia mtumishi hapa anaitwa, ameniambia anaitwa Reverend, ameniambia anaitwa Pastor nani. Amen, thank you, asante. Tutakuwa tunapitia hizo pia. Wameniuliza kuhusu ukiota you are naked. You are naked. Mambo ya naked, ukiota you are naked, labda uko mbele ya watu, ukijiangalia na kwa ndoto unapata wewe you are naked. Haleluya. Uko kanisani unaona wengine wote wako na nguo, unajikuta uko naked. Unaota unatembea kwa barabara uko naked. Unaota watu wamekutoa nguo zote wamekuacha uko naked. Ndoto ya kuwa naked number one inamaanisha kwamba utaaibishwa. Kuna aibu kubwa inakuja mbele zako. Kwa hivyo unafaa uombe kwa hilo jambo. Kuwa naked ni kwamba ni aibu, kuna aibu kubwa ambayo ni aibu kubwa. I don't know nitumie mfano gani, lakini aibu, kuna aibu ambayo hata wewe itakushinda kustahimili. Aibu kubwa inakuja mbele zako. Unapaswa kuomba na kwa ajili ya ndoto kama hiyo. Mwambie Mungu akusaidie, akuondolee ndoto ya kuwa naked. Inaonyesha kwamba kuna aibu. Namba 2 inaonyesha kwamba kuna kesi mbaya. Kuna kesi mbaya mbele yako. Kuna kesi ambayo iko mbele, ambayo ni kesi mbaya sana. Kwa hivyo unapaswa kukemea ndoto ya kuwa ukioga uko kwa bathroom unaoga, unaota uko kwa bathroom ama uko mahali unaoga ama unanawa, inaonyesha kwamba ni ndoto ya utakaso. Oh, haleluya! Wewe ni mtumishi wa Bwana, unafanya kazi kwa madhabahu, unaota kwa bafu, unaoga ama unaoshwa. Unapaswa kuomba Mungu akusaidie udumu ndani ya utakaso, udumu ndani ya utakaso, udumu ndani ya utakaso. Uzidi kuomba Mungu akuinue. Kuna dhambi ambayo huenda inamea ndani mwako. Unapaswa kuomba Mungu akusaidie. Sana sana ukiona uko kwa bafu, unapaswa kuomba Mungu sana, anakusaidia. Wote unaota unaoga, omba Mungu akusaidie, maana inaashiria utakaso. Haleluya. Amen. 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 Nataka nifike mwisho kwa sababu nitakuwa naendelea, lakini kuna mambo mengi tu tutakuwa tunaendelea next time. Nimekuambia kwamba ukiwa na wakati tuna post pale, ukiwa na nini, ukiwa na ndoto unaweka tu pale. Ndoto zingine tutakuwa tunakuambia kupitia mtandao. Kuna ndoto zingine ambazo sio ndoto mzuri, lazima ufanyiwe counseling, lazima ukalishwe chini, lazima uongeleshwe privately. Zingine kuna hata hapa kuna ndoto zingine hatujibu live, maana kuna zingine ni hatari, ni ndoto ambazo zinahitaji mtu ukae na yeye chini, muombe pamoja, musome Biblia, muombe Mungu atusaidie. Amen. Kuna ndoto zingine za ufanisi nitakuja nazo baadaye, nitakuwa nawaambia. Kuna message tu nimeiona hapa saa hii. Kuna message hapa nimeiona saa hii. Haleluya. Nywele. Ukiota kipara, ukiona mtu wa kipara ama unaota, haleluya, sijasema kipara ni mbaya, lakini nasema tu maana ya ndoto ya kipara. Amen. Kuna mtu ukiota, haleluya, thank you Jesus. Ukiota ndoto ya kipara, unaona umekutana na mtu ako na kipara, labda umjui, lakini unaona tu ni mtu. Sana sana wanawake, unaota umekuwa na kipara, yeah? Unaota mtu wewe mwenyewe unaota umekuwa na kipara. Kipara ni roho, ni ndoto mbaya sana, ni ndoto mbaya sana, unastahili uombe. Kama kuna ndoto ambayo inafaa ufunge na kuomba na kukemea katika jina la Yesu ikaweze kupotelea mbali, ni ndoto ya kuota kama unamea kipara ama unaenda. Sijasema ukiwa na kipara ni mbaya, nasema ukiona katika ndoto ya kipara ni ndoto ambayo inapaswa ukemee. Ni ndoto ambayo inaashiria miroho ya kifo. Oh, haleluya! Miroho ya kifo unapaswa kukemea. Ama unaota unanyolewa nywele, Unaota kuna mtu anakunyoa nywele na umjui, umfahamu. Unaota nywele zako zimenyolewa, umebaki bila kitu kwa kichwa. Ni ndoto inaashiria miroho ya kifo, unapaswa kukemea. Ni ndoto hatari kuota unanyolewa nywele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ndoto mbaya, inaashiria kifo. Na pia ndoto ya kunyolewa nywele inaashiria kwamba kuna mchawi hatari katika area yako, katika area unakaa, kuna uwezekano kuna mchawi. Haleluya. So nimekuambia unapoota ndoto, kwanza tafakari, na tu tafuta the right way ya kutafuta the meaning ya hiyo ndoto, sababu inaweza kuwa inamaanisha hii ama inamaanisha hii. Amen. Kama nimekuambia, either ukiota unanyolewa ama uko na kipara ama ukikutana na mtu wa kipara ama unaona mtu fulani ako na kipara na akwangi nayo, number one inaashiria roho ya kifo. Number two inaashiria labda kuna mtu mchawi katika area yako, in your locality, kuna mtu mchawi, mtu ambaye ni mchawi, mrogi, au katika area yako, ama labda katika mazingira ama mahali unafanya kazi, ama katika mtu mostly mwenye mnakaa naye sana, kuna uwezekano kuna mtu mchawi anakaa katika area yako. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, nimekuambia kwamba ukiota mambo ya kipara ama unanyolewa nywele ama kuna nini, nimekuambia tena inaashiria kwamba is a loss of position. Hallelujah. Loss of position, kupoteza mamlaka. Kama wewe labda ni manager, unaota ndoto kama hiyo, kuna uwezekano utapoteza nafasi yako kama manager. Uko na cheo fulani, wewe ni mtu fulani, unasimamia watu, kuna title una hold, ujua kwamba kuna uwezekano utapoteza. Kwa hivyo unapaswa kukemea, unapaswa kuomba kwa ajili ya jambo kama hilo. Unapaswa kutafuta uso wa Bwana mapema na uulize Mungu, hii ndoto kwa nini inakuja kwa maisha yangu? Nisaidie nijue hii ndoto inamaanisha nini. There is a possibility there is a loss of your position. Amen. Cheo, mamlaka fulani utayapoteza. Amen. Kwa hivyo Timothy nimekujibu. Timothy nimekujibu. Nani mwingine pia? I think nimekujibu. Ukiota unanyolewa pasipo na ufahamu wako, ukiota uko na kipara, ukiota unakutana na mtu wa kipara kubwa umjui, ukiota mke wako amemea kipara, ama wewe ni mwanamke, ujue kwamba number one ni ndoto ambayo inaashiria, inaweza kuwa inaashiria roho ya kifo, ukemee. Number two, unaweza kuwa na mchawi around you, and the last one, unaweza poteza position yako ya cheo fulani katika maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona tufike pale katika jina la Yesu Kristo. Ingawaje maswali ni mengi, wakati ni mdogo. Kuna mtu alisema shughuli ni mingi, wakati ni mdogo. Amen. You can follow me on my social platform. Mambo mengine tunaweza kuwa tunaongea. Kuna vitu zinaitwa domestic animal. Domestic animal. Domestic animal ni vitu kama ng'ombe, vitu zile zinafugwa kwa boma. Domestic animals. Vitu kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, paka. Wacha tuchanganye tu ndani hata vitu kama vitu zingine, hata birds, vitu kama kuku. Kitu chochote kinapatikana kwa hapo nyumbani, kitu chochote kinapatikana kwa mazingira ya nyumbani. Ukiota kitu chochote kinakaa katika mazingira ya nyumbani, kitu kama hicho, paka nini nini, nataka ujue kwamba ukiota ndoto kama hiyo, ujue ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba kuna vita. Kwa mfano, unaweza ota ng'ombe inataka kukugonga, ama ng'ombe inakufukuza inataka kukugonga, ama inataka kukumama, umeuma na paka, ama dogi zimekusurround zinakutaka kukuhangaisha, zinakuuma. Domestic, unaung'ang'ana na mambo ya domestic, ujue ya kwamba inaashiria vita ya kinyumbani. Ujue kwamba kuna mtu katika boma, kuna mtu wa karibu katika boma ambaye anakupiga vita, ambaye hakuwazii mambo mazuri. Usianze kuhangaika huko nje, anza kuomba. Ni kwa sababu vita viko katika boma. Watu wengi ambao wako na vita katika boma wanaota ndoto kama hizi. Unafuatwa na ng'ombe, umeumwa na paka, unaona vitu kama umbwa zinakutaka kukuuma, Unaona kitu kama mbuzi, mbuzi inakugonga, inataka kukuuma, ama mbuzi inabadilika inakuwa, jua kwamba kuna mtu katika area ya boma yenyu kuna vita vya kiboma. Watu wengi wale tumeongea na wao, wengi ni wale wao katika kama zile familia mzee ameoa wake wawili watatu, familia kama zile ambazo kuna wake wengi, watoto, kuna wake wengi, mostly kuna kuwa na vita vya chini kwa chini, na watu wengi wa familia kama hizi huwa wanaota ndoto kama hizi. Unaota kuna mtu anakufukuza, mtoto anakuambia mama, niliota ng'ombe inanifukuza. Don't underrate. Ujue kwamba kuna vita, kuna mtu kwa boma, mwingine anakuendea kwa mganga, mwingine anatafuta jinsi ya kukuangamiza, mwingine anakuwazia mambo mabaya. Kwa hivyo unapoota ndoto kama hii, ni vyema uombe, ufunge na kuomba. Amen. Amen. Najua nimekujibu swali lako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen. Amen, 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 amen. Acha nione kama nitamalizia haraka. My brother Edward, God bless you. Edward, Edward wewe. Yes, my brother Edward ananiuliza kwamba ukiota amen. Ananiuliza ukiota mambo ya kijiji, unaota mambo ya kijiji, labda uko Nairobi, unaota mambo ya kwenyu kule kijiji, unaota umeenda kutembea ushago, unaota kuna mambo unajikumbusha, kuna mti kwa mfano, kuna mti ulikuanga huko nyumbani kwenyu, mti mkubwa ukiwa mdogo, unauona kwa ndoto, unaona barabara zile zilikuwa mlikuwa mnapitia, lakini ni kwa ndoto. Unaona kale kanyumba kazamani unakaona kwa ndoto, unaota mambo ya kitambo zamani zamani kule kijijini. Ni ndoto mbaya, ni ndoto za kukurudisha nyuma, ni setback, ndoto za kurudisha nyuma. Ukiwa na ndoto kama hizi unakemea. Unaona kashule ulikuwa unasoma kitambo, unaona uko kule una dance na watu kule, we ni mwanafunzi na we ni mtu mkubwa. Ni ndoto za kurudisha nyuma, hauwezi kufanya maendeleo yote. Shetani anatumia ndoto zile inaonyesha kwamba kuna vita unang'ang'ana sana. Ni ndoto ambazo zinakurudisha nyuma. Kwa hivyo unapokuwa na ndoto kama hizi unapaswa kukemea. Amen. Unapaswa kukemea ndoto kama hizi katika maisha yako. Ndoto za mambo ya zamani zinafanyika. Unaona karafiki kao ka zamani mliwachana, bado unakaona. Na wewe sasa ni mtu mzima, wewe ni mtu mzee, wewe unakaa hapa. Enda usome Malachi, kitabu cha Malachi chapter 3. Soma pale, Mungu atakusaidia sana, Mungu atakuinua katika jina la Yesu Kristo. Nitakuwa naendelea na nikifika mwisho tu, Mungu anisaidie, nikifika mwisho tu nitakuwa bado na receive comment zenyu na zile jinsi unataka, nitakuwa na kujibu mali naweza, mali siwezi pia. Tutakuwa tunaomba pamoja na tunatafuta tena jinsi ya kuinterpret ndoto zako. Maana nimekuambia ndoto sio kila mtu anaweza kuinterpret. Hata mimi kuna ndoto utaniuliza nikwambie wacha tuombe Mungu atusaidie ndio tujue interpretation yake ni nini. Sio tu ndoto kila mtu unaenda na kuambia, hapana. Ndoto ziko na level. Kuna mtu hawezi hata interpret ndoto fulani. Lazima kuna ndoto zingine Mungu mwenyewe lazima alete interpretation. Mungu mwenyewe lazima uombe Mungu mwenyewe akuletee interpretation. Kuna ndoto ziko na maana mingi sana. Mwisho, ukiota mambo ya insect, haleluya, namaliza. Ukiota mambo ya insect, naona muda umeisha. Ukiota mambo ya insect ni vitu kama inzi, vitu kama nyuki, vitu kama cockroach, vitu kama bedbugs, unaziota kwa maisha yako. Na hata sio kuziota tu, zingine hata ziko kwa nyumba, ziko live, unaona viromboto zimejaa kwa nyumba, unashindwa zinatoka wapi? Cockroach zinajaa kwa nyumba. Unaota vitu kama bedbugs zinajaa kila mahali. Unaweka dawa, unauita watu wa aina gani gani wanaweka dawa hizi. Ukiona signs za vitu kama hii na unaota ndoto kama hizi, ni ndoto mbaya, is a sign of evil spirit. Hallelujah. Ina maana ya kwamba Kuna ni sign ya evil spirit. Uko surrounded na evil spirit. Kuna mtu anakusurround amefuga majini. Haleluya. Kuna mtu anakusurround ni mchawi. Kuna mtu anakusurround njia zake sio mzuri. Mwingine ni mtu anategemea waganga sana. Mwingine ni mtu ambaye ikifika usiku anafanya mambo ambayo hayafai. Vitu kama hizi, ukiwa na dalili za vitu kama insect, unaota mambo ya insect, ujue is a sign of evil spirit katika maisha yako. Amen. Haleluya. Ni miroho ya nguvu ya uchawi na mapepo ambayo inakuataka. Unaweza pata kwamba uko na vitu kama hizi, lakini unaota ndoto kama hizi na vitu kama hizi zinajaa kwa nyumba zinakusumbua. Is a sign of evil spirit ambazo zinakusurround mahali unakaa. Kuna mchawi anakusurround. Kuna mtu asiye mwaminifu anakusurround. Kuna mtu ako karibu na wewe na hizo nguvu kuna jinsi zinakutawala, zinakusumbua. Unapoota ndoto kama hizi, ni vyema uombe na ukemee, kwa sababu ni ndoto ambazo hazina umuhimu wowote ndani ya maisha yako. Amen. Ndoto kama hizi pia, ndoto za viromboto, ndoto za insect yoyote except nyuki. Nitakwambia mambo ya nyuki. Insect yoyote except nyuki. Nyuki iko na maana mbili katika ndoto. Kwa hivyo nitakuwa nakueleza mambo ya nyuki baadaye. Insect zozote kama inzi, lakini zinakuja, hata nyuki ikikuja, kuna jinsi tunaangalia imekuja namna gani, inaonyesha nini, zina maana ya kwamba, kwa mfano umeona nyuki zimekuattack lakini zimekugonga, zimekuacha na majeraha mbaya zaidi, ujue hiyo ni ndoto mbaya. Amen. I will be telling you the other side ya nyuki. Amen. Because nyuki pia ni nzuri, lakini kwa hii case unaota imekuattack, imekuumiza, inakuzingira kwa nyumba yako, ujue inamaanisha, ujue ya kwamba kuna dalili ya evil spirit attacking you. Number 2, ujue ya kwamba zinaashiria maisha ya umaskini. Haleluya. Unaota mandoto ya vitu kama insect zinakusumbua, insect zimejaa kwa nyumba, zinaashiria umaskini. God bless you very much. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana. Usipuuze ndoto. Wakati wote unaota ndoto, ambia Mungu akusaidie. Niliambia watu, ukiota ndoto, number 1, amuka, toka kwa kitanda, amuka. Mwingine anaota ndoto ako ndani ya blanketi na anasema inamaanisha nini? Ukiota ndoto, amuka, kaa chini, anza kufikiria, hii ndoto niliota hivi, hii ndoto niliota hivi, ilikuwa inamaanisha nini? Omba Mungu, ambia Mungu, nimeota hii ndoto, inaweza kuwa inamaanisha nini? Ukienda kutafuta mtu wa kusaidia kuinterpret hiyo ndoto, angalia ni mtu wa aina gani. Kuna mtu atakupea ndoto na kufanya ukosane na watu, ufikirie kuna mtu mbaya, na kumbe ni ndoto nzuri tu, ni ndoto ambayo mungeomba Mungu angekusaidia. God bless you very much. Follow me on my social media platform. Nitafuta kwa Facebook, naitwa Reverend Morris Mateni. Ukienda kwa platform tafuta tu Morris Mateni. Enda YouTube tafuta Reverend Morris Mateni. Unapofika pale, kitu ambacho nakuomba tu, ukienda YouTube just subscribe. Ukisubscribe tu umefanya kitu kizuri. God bless you. God bless you. Shalom, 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 shalom. Bye bye. Amen.